Mimi nalala chumba hiki, mganga analala kuruka chumba kimoja, chumba cha hapa, alafu pana korido hapo na mlango mwingine sebleni, huko ndo chumba cha mzee. Ingawa vyote viko laini moja, vyote viko mstari mmoja. Mimi nikawa naomba, wakati naomba nikasikia mguno ndani kwamba hapa kuna falme mbili. Ndio nikashtuka, mbona nilipomsalimia ndio maana hajanichangamkia. Wewe fikiria, tuna zaidi ya miaka 9-10 hatujafanyaje, hatujaonana, mbona hakunishi? Ndio nikagundua kumbe kwenye nyumba ya mzee Semgomba leo kuna falme ngapi? Mbili. Sawa, nikabeti. Unajua kubeti? Nikabeti, nikasema hivi, Yesu, mimi nina beti kuanzia kesho ni siku ya kwanza, ninataka siku 3 tu zitoke majibu. Nisipoondoka mimi, aondoke mganga. Umeona hiyo betting? Unajua kila mtu ana namna alivyopewa. Yaani unaondoka, si unaondoka kwa asili, lazima useme kilichokuondoa. Yaani kama ni mimi mganga amenishinda, niwaambie kabisa, jamani, mimi nimeokoka, mambo ya kiganga yamenishinda, kwa naondoka. Ila na mganga na yeye akiondoka, aondoki kimya kimya, aseme kilichomfanya afanyeje, aondoke. Nikaweka siku 3. Siku ya kwanza ikapita mchana, sikumuona pale nyumbani. Kumbe ule ule usiku yeye ametaabika, hajasema, akaenda kushinda huko mtaa mwingine kabisa, kuna ndugu yake huko. Saa moja moja karibu na saa 2 kasoro ndo anarudi. Tukakaa mezani tule chakula. Wakati tunakula, mimi nakula kiroho safi tu. Unajua mimi sio kama wewe, silazimishi mambo yasiyokuwepo. Kanuni yangu mimi waga silazimishi. Yaani mimi nikifika mahali silazimishi eti mpaka mimi niombe chakula ndo tule. Siwezi kusimamisha ufalme mahali ambapo hapana ufalme. Lazima ule ufalme uanguke ndipo ufalme wangu usimame. Amina. Hakuna falme mbili zinasimama kwenye eneo moja. Kwa mimi na utaratibu wangu Mungu alishanipa hivyo. Naweza nikara bila hata kuomba, ila nimeomba ndani. Sio lazima wote wasikie. Amina. So unasikia mmefika kwenye chakula, huyu kaanza kuomba. Na wewe tena utaanza kuomba. Inabidi utumie nguvu ya ndani kutibu kile chakula ili ukile salama. Amina. Ndiyo maana ya kuwa na nguvu ndani. Kwa huyu ameomba, labda na ana imani yake, na hata kama ana miungu yake, akimaliza kuomba unatumia nguvu ya ndani. Kwa mimi natumia nguvu ya ndani kukitibu kile chakula. Nilipomaliza tukaanza kula. Wakati tunakula, yule mganga kaona niangalia kwa umakini sana. Ananiangalia, nikigeuka nikimwangalia, wanapiga story na mzee, lakini story hazinogi. Ni kama kuna kidudu mtu hapa. Amen. Basi tulivyomaliza kula tukaongeongea hapo, kaingia ndani, kaanza kuomba chumbani kwangu. Nikamwambia Yesu, siku ya kwanza imeisha, kesho ni siku ya pili. Ombi langu liko pale pale, siombi kwa sauti, naomba kimya kimya, sauti ya chini chini, maana sitaki wasikie nikisema, ila nataka aseme mwenyewe alichokiona, au niseme mimi ninachokiona. Wakati nimemaliza kuomba nikalala. Mganga hajalala ule usiku, hajalala usiku. Asubuhi mapema mimi nikaamka nikaenda kwenye shughuli zangu. Nimerudi kama saa 9 hivi, ninafika ninaoga, naenda kanisani. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nikaenda kanisani, nimemaliza ibada, nikarudi. Hiyo siku ya pili nimerudi, sijamkuta pale. Jioni jioni hivyo kama saa 12, saa 1 kasoro akawa narudi. Amefika pale Tukaendelea na utaratibu, ikafika muda wa kula, nikashangaa sisi tumepewa chakula chetu, baba na yule mganga wakapewa chakula chao. Sasa kujiuliza, utawala umegawanyika tayari, ufalme umeanza kugawanyika nini? Basi nilivyomaliza nikarudi usiku, wakati nimelala, nikaamka saa 6 usiku, nikaanza kusema na Yesu. Sasa siku ile mganga kahamishwa, nimekumbuka, hakulala pale, sijui alimwambia mzee, hakulala pale, wakamhamisha akaenda kulala. Kuna nyumba ambayo kaka yetu alikuwa anaishi, sasa alishahamia kijiji kingine, kwa ile nyumba ilibaki na vijana tu wanalala pale. Kwa vijana wakaambiwa wakalale huko kwenye mageto ya vijana wenzao, mganga alale kule. Nikashangaa, kabla hatujaenda kulala nikaona godoro lile kubwa kabisa linahamishwa. Nikacheki, hapa kuna mtu anahamishwa, au ni mimi au mganga? Ila mimi godoro langu lipo, hili la mganga. Ngoja saa 6 usiku nikaamka naye, Bwana, mkono wako si mfupi, unajitosheleza. Inawezekana mganga ameanza kukipata cha mtamakuni, hata kama amehama halali leo, kesho ni fainali. Mungu ikivuka kesho, Alhamisi, Ijumaa nafungasha naondoka, ninajua umeshindwa, ila kesho ni fainali. Niko naomba, nagugumia, naomba maombi yenye nguvu sana na ya neema mno, nasikia tu machozi yanatoka. Yaani ninatamani kwa sababu ninaona kama huyu mganga ndo amekuja sasa atoboe siri kwamba mimi ni nani. Amen. Basi wakati naomba, niliomba sana kama mpaka kwenye saa 8 hivi. Kumbe mganga kule shughuli ni pevu, ni heka heka halali. Sasa ana mashetani ya kichwani yalishamvuruga huko, ni hatari mno. Saa 11 alishakuja kumgongea mzee, wanaondoka, tuna mashamba huko mashambani, milimani huko, wakaondoka kwenda mashambani. Sasa mzee akashangaa, mganga ameondoka na begi lake, alafu waga wana wale wanani wale wabeba mizigo wao wale wanaita sijui kisindisi sijui nini hao wasindikizaji, akamwacha wakaenda na mzee. Sasa mzee akashangaa, mzee ni kama amebeba begi lote, shida nini? Hajamwambia. Wamefika shambani, wakatengeneza dawa zao huko kutwa nzima mpaka saa 12 jioni, akaanza kumuaga mzee, akasema tumemaliza sasa, mimi sirudi ile nyekundu unaopunguza, mimi sirudi tena nyumbani. Mzee akashtuka, urudi? Hey, sirudi. Shida nini? Akasema nyumbani kwako hapakaliki. Mzee akashtuka, huyo mganga ana jina la hatari, anaitwa Teru Waike. Cha kukwetu kule, yani ukiweka jambo linakurudi, yani weka uwashwe, yani unachoweka ndicho kitakupata. Ana jina la utukufu wake Tela Waike, weka uwashwe. Sasa leo Teru Waike anaogopa kurudi nyumbani hapa kaliki. Ikabidi mzee amuulize ni nini? Akasema toka nimefika sijalala. Sijalala. Ni nini? Ilikuwa siku ya Ijumaa siku ya Ijumaa hiyo ndo aliondoka. Akasema toka nimefika sijalala. Hujalala? Ni nini? Akasema nyumbani kwako hapakaliki. Kwa nini mzee? Sasa kama ukienda si bora urudi ukashughulikie hicho. Akasema leo ni siku ya mwisho, nikilala tu nyumbani kwako uganga wangu umeisha, umekufa. Akashtuka, huyu mtu.
Anakujaga kulala nyumbani miaka yote, leo akilala leo tu uganga unakufa. Akasema kuna shida gani? Akamwambia, kipindi hicho nilikuwa nimetoka Kigoma, kwa sababu nilikuwa naishi Kigoma na familia. Akasema kale ka kijana kako kale ni hatari. Mzee akaanza kuwaza, ka kijana gani kale ambako ni hatari? Akasema kale ka kijana sio ka mtu kazuri, muishi nako makini. Unaona ananitengenezea janga hapo. Yaani waishi na mimi makini. Sasa akawaza, aka kalikotoka Kigoma ako ako, yaani mganga anaogopa hata kunitaja jina. Sija kanitaja jina uganga ukafa. Umeona faida ya kuwa na nani? Na Mungu. Akasema kale ka kijana ni hatari. Kwa hiyo mwishi nako makini, kameshakuwa ka mtu ka hatari mno. Kwa hiyo toka nimefika kamenitesa, sijalala usingizi. Hivi ninavyoongea mimi naenda kulala kijiji kinachofuata. Utamwambia yule kijana kesho anifuate. Mimi ndo naondoka hivyo, siwezi kulala pale, maana nilipewa siku chache tu za kulala. Nikilala leo, kiti wangu amesema nikilala leo uganga umekufa, hautazinduka tena. Mzee akafungasha, akaondoka mganga na baba akarudi. Sasa mzee amerudi nyumbani, mi niko kanisani. Nilichelewa sana kurudi, kama saa 2 kasoro hivi ndio narudi. Naimba, si nilikuwa naimba kawimbo gani nimesahau. Wakati naimba naimba nakuja, nikasikia roho yangu inaniambia embu acha kuimba. Nikapunguza sauti wakati nakaribia nyumbani. Wakati nataka kukata kona, nikasikia jina langu limetajwa pale nyumbani, alafu wamekaa kama kikao. Nikapiga breki, cheki hapa kuna nini? Nikasikia mzee anasema, ametuambia, mzee ameniambia haka ka kijana ni hatari, kwa tunatakiwa tukae nako makini, kamemsumbua, ameondoka. Mama akashangaa akasema, "Ah, huyu nani huyu?" Akasema "Eh, huyo huyo." Mimi nimetulia pale, nikasema kumbe Teruwaike ameshika njia. Nikarudia, sikuingia hapo hapo, nikarudia, nikazunguka, nikaja na njia nyingine. Sasa naimba wewe ni Bwana mfalme, si nimeshajua na tamalaki hapo, ushindi uko upande wangu. Naenda, nilipokaribia nikapunguza na sauti, nikafika pale, wameshatawanyika tayari, walivyosikia tu wewe ni Bwana nakuja, wakatawanyika, kikao kikavunjika. Nafika pale nikawasalimia na yani kama sijui kitu, tukala tukamaliza, muda wa kulala ne, sasa nikafungulia volume sawa, nikaongeza sauti kwenye maombi ya saa 4 yale, nataka kulala. Nikasema, uhimidiwe Mungu, wewe ni Bwana. Asante kwa sababu hujawahi kunyamaza, hujawahi kukaa kimya. Oh, ninakuinua. Utukufu na heshima upewe wewe, kwa sababu watu wote lazima wakujue. Hata waganga wa kienyeji wanakujuaga Bwana, una nguvu, haujawahi kushindwa. Ona namna ulivyoshinda sasa, ni siku 3 tu, leo umeshinda. Ona sasa mganga amepanda milima, ameondoka, Teruwaike hayupo, na wewe Bwana unatamalaki. Nikasikia mzee anamwambia mama, umesikia? Umesikia hapo kalokole hayo maombi kanakomba. Umesikia hayo maombi yako kalokole ni kenyewe sasa, kamejuaje? Hilo ndo swali likaja, kamejuaje? Aka ni kweli ni kamtu hatari. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kumtaka Mungu awe na wewe, kwa sababu kuna hatari ya taifa lisilomtumikia Mungu kuangamia. Sasa jiulize, kama taifa tu lisilomtumikia Mungu litapotea, mtu ni nani? Taifa la Tanzania.
Tanzania lina watu zaidi ya milioni 60 na tuko kwenye milioni 70 sasa. Lakini Bwana anasema kama Tanzania haitakubali kumtumikia Mungu, taifa hilo litapotea. Wewe ni nani kama Mungu hajali kuhusu watu milioni 70? Amen. Kama Mungu hajali kuhusu watu milioni 70, wewe ni nani usiyetaka kumtumikia? Wewe ni nani usiyemtaka Mungu? Wewe ni nani? Utapotea, wala mahali pako hapataonekana. Sasa tukikuuliza kilichokushawishi kuacha kumtumikia Mungu ni nini? Uzinzi, uzinzi, uzinzi ni fashion. Ukiwa na fashion ya uzinzi unaweza ukaenda nao sokoni. Eh? Ukiwa na fashion ya umbea unaweza ukaenda nao mahakamani. Yaani mahakamani hata simu yako ikiita tu mbele ya mahakama miezi 6 jela, na tupigia kelele hapa. Amen. Hakimu yuko pale anaendesha kesi, wewe mara kasimu kako kama Motorola chwere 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 chwere, wanakukamata na kusogeza pale kizimbani, pigwa miezi 6, nenda miezi 6 jela kwanza. Kama ni kipindi cha mavuno, kawasaidie kuvuna mahindi. Maana yake ukienda na umbea mahakamani ukizani ni fasheni, ujue miezi 6 inakuhusu. Maana ukifika pale utaanza kufanya umbea mpaka kwa hakimu, eti hakimu, hii kesi unavyoiona, eti mzee wa baraza. Huo ndo umbea sasa. Unategemea hapo mahakamani unachomoka miezi 6. Kumbe umbea sio fasheni. Kama sio fasheni, ingekuwa ni fasheni nzuri, unaenda nayo tu hata pale mahakamani, unakaa nayo unapiga umbea na hakimu. Sasa miezi 6 itakuhusu, sio fashion. Kama uzinzi ungekuwa ni fashion, unaenda nao tu hata pale Father James hadharani tu. Amen. Wewe ushaona wanajiuzaga mchana? Nenda Chila saizi utawakuta wamepanga foleni, wamejificha pembeni, wanaangalia wateja wao waliowapa appointment jana usiku, katatokea au wako pembeni. Ila ikiingia giza ndo ujue sio fashion halali, ni fashion haramu ya kuzimu, na kuzimu hakunaga jua. Amen. Kuzimu hakuna jua, kuna kila kitu ni giza, kwa mambo yanaendelea tu, ufuksa wote ruksa. Huko wauaji wanaua hadharani, wazinzi wanazini hadharani. Nakumbuka siku moja Bwana alinichukua katika roho nikiwa katika maombi, akanionyesha heshima na dharau ya kuzimu. Amen. Nikashangaa wamekuja watu wawili, nimelala tu usiku, wakaja wamevaa vizuri, suti zao nyeusi na mashati meupe, wamevaa vizuri, mahandsome wazuri sana, vijana wazuri. Walipokuja wakasema, tumetumwa tukupeleke mahali. Nikasema mimi kuna mwaliko umealikwa. Mimi wewe. Nikasema sawa, ngoja nijiandae. Nikaingia ndani bafuni nikaoga. Ha, ile njozi ilikuwa inanionyesha ni kama niko na maisha mazuri sana, kwa naoga umo umo. Yaani nina nyumba ya choo huko huko na bafu. Nikaingia tu hapo chumbani, nikaingia bafuni. Yaani ndani ya sekunde ngapi nimevaa suti nikafanana nao. Piga suti nzuri nyeusi na kashati keupe ndani. Sikupiga tu tai. Nikatoka. Nilipotoka tukaingia kwenye gari ya kifahari sana. Ile gari kaanza kutembea kwa spidi kali, imetembea kwa spidi kilomita za kutosha. Wakati tunaenda, mimi nikaanza kuona kana kwamba mwendo wa ile gari unaiacha dunia juu, ni kama tunaenda nje ya dunia. Niko katika maono, tumeenda mwendo sana. Tulipofika mahali nikaona geti kubwa likafunguka, tukapita. Likafunguka geti la pili, tukapita. Likafunguka geti la tatu, Kapita tena huu. Nilipofika pale tukapaki. Alivyofika kwenye parking pale, yani tuko watatu, wale wamekaa nyuma wawili, mimi nimekaa na dereva hapa mbele. Mimi si ndo mheshimiwa, nimealikwa. Nilivyoteremka wale jamaa wakashuka, tukaandamana. Dereva sijui alienda wapi. Tukatoka watatu, tukatembea. Tulivyotembea tukafika kwenye mlango. Sasa tunakata kona, tunaingia mlangoni, nikakuta ukumbi ambao macho yangu hayakuona mwisho. Amen. Ukumbi mmoja wa kifahari, yani macho yangu hayaoni mwisho. Nikakuta watu wenye heshima zao hapa duniani, watu wenye heshima wamekaa mkao ule wa VVIP. Unajua kuna VIP na VVIP eti? Sasa ule mkao wa VVIP, meza moja milioni 20, watu wawili. Sisi tukaenda, nimeingia pale, nimekuta mahandsome wamekaa pale, majibaba makubwa yamekaa, lakini nikakuta na wanawake warembo wamekaa pale, wametulia. Yani umati wa watu wamevaa platform, yani suti ile ile niliyovaa ndio wote wamevaa, wanawake kwa wanaume. Nikawa najiuliza ndani, si I see, hii ni Paris au nini? Hapa ndo Dubai, ukumbi usioonekana mwisho. Yaani najiuliza ndani huku naongozwa. Tukafika mahali kulikuwa na meza iko wazi, ina viti vitatu tu. Mimi nikakaa naangalia huku ukumbi unakoenda. Hawa wawili, mmoja akakaa hivi, mwingine akakaa hivi. Kwa huyu anatazama huku, huyu anatazama huku. Nikiangalia naona watu wanakula maisha, mawiski yamekaa mezani, machupa makubwa yale ya gharama, maglasi ya maana. Sijawahi kuona dhahabu, ila niliona glasi zinazong'aa. Unajua baba, siku moja nipeleke hata na mimi nikaonepo hata ka dhahabu nikashike na kukashika hivi, itakuwa utukufu sana kwenye historia ya maisha yangu. Maana nazungumzaga tu dhahabu, sijui dhahabu mbinguni tutakanyaga floor ya dhahabu, hata sijui, nikaishikage tu. Amen. Sasa naona mabilauri yanang'aa. Mara akaja mhudumu mrembo, ta, ta, akafika, niwasikie, akatoa oda, akatoa oda, akaja kwangu. Alivyosema nikusikie, akasema ninataka, wakati nataka kuagiza nikasikia vigelegele, sio vigelegele, kigelegele. Unajua kuna kigelegele ni kimoja eti? E, vigelegele ni vingi. Kigelegele sijawahi kukisikia duniani, kilipigwa watu wote wakasimama. Waliposimama ikabidi na mimi nisimame kucheki hivi kule ambako macho yangu yalikuwa hayafiki, nikaona mrembo amevaa tule tunguo twa kulalia twa wamama tule. Naanza kuchanganya na Kiruga humo sasa, nitaanza kunena kwa lugha night dress, tugauni tule ambato ingalau tunafika hapa, yani uto twa kutokea tu, hata uende bafuni huwezi kwenda nje. Basi ndio amevaa, alafu kana mkanda tu hapa na hapa, alafu ana glasi ambayo mimi niseme automatically ilikuwa ya dhahabu, ingawa dhahabu sijawahi kuiona kwa macho, ila kwenye TV naionaga. Amen. Kwa vyombo vya dhahabu na vijuaga kwa kupitia TV. Basi nimekumbuka. Asante Roho Mtakatifu, nishawahi kugusa dhahabu. Nitakujaga kusimulia hicho kisa pale Lake Tanganyika Packers pale kwenye kiwanda cha Lake Tanganyika Packers hapo hapo Shinyanga. Nina ushuhuda napo, nilikuwa mlinzi pale, sijawahi kulala wiki 3 mfululizo mchana na usiku, nalinda pale Tanganyika Packers pale kwenye kile kiwanda cha nyama. Nakumbuka kilikuwa kimefungwa pale, nilikuwa na siri, kuna adui alitaka kuteka nafsi yangu pale, niligusa dhahabu. Nimekumbuka baba, kwa hiyo sina mashaka. Basi alipotokea watu wote wakasimama, Nikauliza, mrembo, nywele zinateleza kule, anavuta nywele, sio utu tupilipili twenu tu. Fanya mchezo, unakuta mtu anatikisa kau nywele, unamwangalia, unajua nywele, kuna watu wana nywele wanavuta, wewe unatikisa hapo ka nywele, unatusumbua. Nywele inavutwa, iko nyuma kule, anakuja anatembea ni kama anatembea angani, lakini mwendo wake ni taratibu, ila ana spidi sana kuja karibu na sisi, ingawa anaonekana ni kama yaani akipiga hatua moja ni kama anavuta maili kadhaa kutusogelea. Nikauliza, ni nani yule? Aliyekuwa upande wangu huu akaniambia, yule ndiye Malkia. Malkia ndiye Malkia. Ehe. Akasema, unawaona hawa watu wote? Kuna watu wenye heshima wako mle. Ndio maana jana nilisema hii ukisikia wenye nchi sio hao wananchi, wenye nchi wako mle, nao wamegawanyika, wengine wanaabudu kuzimu, wengine mbinguni. Amen. Basi akaniambia, unaona leo ni siku ya wanaume, atakayechaguliwa leo na huyo malkia anakuwa top 5 duniani, tajiri. Maanake amepata kibali cha nyota yake kung'aa miongoni mwa matajiri duniani. Leo ni zamu ya wanaume, zamu ya wanawake anakujaga mfalme. Kwa akikuchukua ukaenda kurabata naye, siku hiyo umeukata. Ukirudi duniani huku ni kugusa mambo tu, ni kugusa, tunashangaa tu jina hilo limepanda juu, kumbe kuna agano linafanyika. Sasa aliposema ni malikia, nikagundua niko kuzimu, kwa sababu mbinguni hakunaga malkia. Siko duniani wala siko mbinguni, niko kuzimu. Ngoja nione kinachoendelea hapo. Akaanza kutembea, naona maendsome mpaka mimi mwenyewe nasema, ila yule pale atachaguliwa. Nashangaa anatembea, anaangalia, anawaangalia wanaume wamekaa tensheni kuchaguliwa, watu wamejiandaa, leo ni kuukata. Akafika mahali pale kwenye ule handsome, nilikuwa nimeappreciate, nikasema leo huyu jamaa anaukata. Alipofika akasimama, akamwangalia kuanzia chini, akamwangalia sasa kidogo aende, akageuka hivi, pa, tukakutanisha macho. He, si akaja kwangu, nimeukata. Akanyoka na mimi, akasema handsome. Na mimi unajuaga tabia yangu, nishawahi kukiuliza kioo hivi, mimi ni handsome? Kikaniambia wewe unajionaje? Handsome, karibu uliyechaguliwa ukatamaraki. Yule jamaa akaniambia ni bahati yako, nina nikamwangalia akatabasamu tabasamu. Duniani sijawahi kuona mwanamke mwenye kutabasamu, labda sasa sijaona wanawake wote. Najua unaweza ukasema nimetembea kote, kumbe ni Sumbawanga na Kahama tu. E, kote kote wapi? Sije nikasema sijaona wanawake wazuri wote, ila sijawahi kuona kati ya wale niliofanyaje, niliowahi kuona mwenye tabasamu. Alitabasamu tabasamu moja pale, mimi nikasema kwa jina la Yesu nimeshagundua kwamba ni mbinu za adui kuzimu, niko kuzimu kwa jina la Yesu, potea wewe na glasi yako. Hapo ameninyoshea glasi niipokee. Niliposema kwa jina la Yesu, najua kilichotokea, hali ikabadilika pale ndani, nikakuta watu wote wako uchi. Yaani kusema tu kwa jina la nani? Zile whisky nilizokuwa naona ni machupa ya damu. Nilikuwa naona watu wanakula nyama choma, na shangaa mtu ameshika ka mkono ka mtoto anatafuna. Mimi nilikuwa naona watu wamekaa wamesimama kwenye meza, yani kwenye stage wanacheza, kumbe wanazini. Na shangaa majibaba makubwa yanazini na tutoto twa miaka 5, miaka 4. Nikashangaa kwa ghafla mambo yamebadilika, sio ule ukumbi wa kufananisha na Dubai, umekuwa ukumbi hatari mno. Nikasema Yesu nisaidie. Alipiga kelele yule mwanamke, akapiga kelele Hey, miguu niponye. Nilichomoka spidi, kale kamlango wanataka kufunga. Ah, unajua ukiwa rohoni bwana unaweza ukapita hata hapa. Yaani wamebakiza kidogo hivi wafunge mlango, mimi pia nimepita. Miguu nisaidie, yanakuja mababa yameshiba, yana mashoka mapanga, lundo limenikimbiza, nimeharibu hafla ya watu. Mbio spidi nisaidie, nikakimbia, sikumbuki nikakata kona wapi. Huyo niko spidi nyingi sana, nimekimbia, nimekimbia, nikaenda mahali nikakuta kuna giza, huoni mbele, huoni nyuma. Kule nikakutana na vijana wadogo wadogo umri, nikakutana na kakijana kama sasa, unajua niko kwenye shida. Nikamwambia dogo dogo, njoo dogo. Kakaja, samani, naomba unisaidie, hivi njia ya kwenda duniani ni? Kaka niuliza, umesalimia? Nikasema huku nako wanasalimianaka. Nisaidie, wananifuata na kusaidia tu, siku nyingine usalimie. Haya, asante. Rudi ulikotoka, umeacha njia. Ukifika mbele ukate kushoto, ukifika kushoto utafika mahali ambapo hakuna njia. Simama hapo hapo, inua macho yako juu, utaona kuna dirisha la kutokea, utajua we utatokaje. Nasema asante. Nikakimbia kufika, mi naona timu inayonifuata hiyo hapo, alafu njia hii hapa, nikakunja hapa, kukunja hapo mbio mbio, nafika kweli, nikakuta kama nimeingia kwenye kachumba, yani kwenye kona, majamaa yanakuja spidi. Nilipokuwa pale nikaona nuru imechomoza, kadirisha kaduara kako pale mbali sana, kakanimulika ile nuru, nikasikia sauti inaniambia ndani, Danieli mtumishi wangu, kanyaga hiyo ardhi, uiambie kwa jina la Yesu, nipandishe nirudi duniani. Nikasema kwa jina la Yesu, ewe ardhi ni roho, nipandishe nirudi duniani. Yaani sijamaliza hata nirudi duniani, nimeangukia duniani huko hey, huku ndo duniani, sijaamka bado, ninasikia sauti inaniambia, Danieli, hivi ndivyo ninavyopoteza watumishi wangu. Leo ungepokea kile kikombe, ulikuwa mali ya Ibilisi, kila ulichofanya kilikuwa kimefanywa na Ibilisi. Nimeamka usingizini, jasho limenitoka, ninatetemeka hivi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nisiwe miongoni mwa. Sasa nimeomba zaidi, sijui hata niliomba, maana sijui niliamka saa ngapi na niliomba masaa mangapi. Nakuja kusema amen, kumekucha, jua linaniambia toka twende kazini. Haleluya! Alafu mtu atakwambia ulikuwa kwenye ndoto, ni ndoto hii. Amen. Hiyo ndiyo namna ambayo watu wameingia mikataba na shetani. Kwa ukiwa hauna Mungu, wejiandae tu kutumikishwa na shetani, kwa sababu hiyo utapotea na kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kutakuwa hakuna Mungu. Bila Mungu wewe hauna ujasiri. Nataka nikwambie hivi, usiigize tu kwamba oh, mimi ni binti siwezi kuzini. Huwezi kuzini wewe. Nani alikwambia uwezi? Aliyekwambia uwezi ni nani? Huwezi kama Mungu yumo. Kama hakuna Mungu, nakwambia utakuja kujikuta ni kahaba unajiuza. Mungu alinifundisha vitu vingi, akaniambia, alinipeleka Arusha tu pale pale, kuna sehemu inaitwa Shifa Jerojero, kuna wanawake wanajiuza pale. Hapa sijawahi kufika huko, mnaita nani? Sijawahi kufika baba, siku moja na mimi nitaendako nikawaone hao, niwalinganishe na wale nilionaga kule Arusha. Nilikutaka wanawake mpaka nikasema jamani, yani mimi nawahurumia, wenyewe hawana mpango wa kujihurumia. Mimi nasema jamani, kama yule pale, mbona ni mzuri tu, angepata mume akakaa na ndoa yake. Kumbe mwenzangu moyoni mwake hana mpango hata wa ndoa. Mimi nikapita siku ya kwanza pale, nikawaangalia wanawake wazuri wanajiuza 3,000 tatu, nikasema e Mungu epushia mbali 3,000 ninayo mfukoni. Hii kitu inauzwa thamani ya 3,000, mbona sielewi? 3,000, dunia inaenda wapi? 3,000. Yaani ukimwangalia mwanamke na padi ya 3,000, ukipiga hesabu 3,000 si nyanya za 500 na Na matembe, hata nyama ununui, hata robo kilo haitoshi. Mtu anauza mwili wake elfu ngapi? Nikasema Mungu tusaidie, tunapoenda na wababa wataanza kuuzwa. Kama hujui taarifa uipate. Isaya anasema saa inakuja wanawake saba watakaa kikao, sio wanakuja wamekurupuka, wanakaa kikao wanawake saba, wanaambiana hivi, unaonaje tumchukue Dani pale, baba anakula tu maisha, yaani sisi tuitwe mke wa Dani. Wanawake ngapi? Sasa wanaume hawajaanza kuuzwa hapo, kuna kuuzwa mara mbili. Wanapanga na bajeti, wanasema Bwana, sisi hatuna shida, hatutaki matumizi yako, hatutaki pafyumu, hatutaki nguo wala chakula, tutakula vyetu, tutaishi kwa gharama zetu. Tunachoomba ni sisi tu tuitwe wake wa ndani. Full stop. We acha hii mishangazi, ni maandalizi. Nasikiaga kuna mishangazi. Sasa mishangazi ni maandalizi. Vijana wa siku hizi wanapenda sana kupata mishangazi. Yaani kakijana kakipata mshangazi kanatisha huko mtaani, mara turaba tweupe na wanunui turaba tweusi. Waangalie sana vijana wanaopenda mishangazi, turaba tweupe, tujinzi twa kubanabana na tutisheti twa kutoa kifua, waonyeshe. Unaonyesha expert inayolelewa. Yaani kenyewe kazi yake ni kurabata tu, alafu kalishapewa masharti. Nikakusikia kuna mtu unatoka naye ndo utanijua. Ko kanalinda sana mshangazi, usijue anatokaga na nani. Ni madhara ya kutokuwa na Mungu. Nataka nikwambie, kama hauna Mungu usijidanganye kwamba oh, mimi ninaweza kuiweza dunia. No, Biblia inasema taifa ambalo halitamtumikia Mungu litapotea. Sasa kama taifa litapotea, wewe na mimi ni nani? Haukumbuki zama za Nuhu, mamilioni ya watu yalipotea, wala Mungu hakuwahi kujutia kuwapoteza mamilioni ya watu. Alijivunia tu wale watu nane waliokuwa ndani ya safina, na ni kwa sababu ya ile sadaka tu alitoa Nuhu, ndio Mungu akasema sitashindana na nini na mwanadamu. Lakini kilichomshawishi Mungu ni ile sadaka, sio eti kwa sababu alihuzunika, kwa nini nimewaua, ningewacha tu. Mungu hivi unafikiri Mungu amepungukiwa kiasi hicho? Unafikiri Mungu ni mkiwa kiasi hicho? Sisi ndio wahitaji. Mungu ana kila kitu, anaweza akatufuta na akabaki na malaika. Kwani ana sala gani? Mungu kwake ana sala. Wao mwingine anasema oh, Mungu anatujua tu maana ametuumba kwa sura yake. Wewe kopi na original, kipi chenye thamani? Yaani kopi isimame mbele ya original inatamba. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Madhara ya kuto kuwa na Mungu ni hatari. Naomba nimalize kulingana na muda uliopo, tuna mambo mengi, nimalizie tu. Emsoma Zaburi ya pili, Zaburi sura ya pili mstari wa 12. Zaburi sura ya pili mstari wa 12.
Zaburi sura ya pili mstari wa 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, shikeni yaliyo bora.
Linasemaje? Eti
Shikeni yaliyo bora.
Rudia.
Shikeni yaliyo bora.
Hivi kumbe kuna bora na yasiyo bora. Ehe, tukishika yaliyo bora,
asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani.
Ubarikiwe. Shikeni yaliyo bora. Hebu malizia na Ibrania 12:22.
Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira. Mungu ana hasira na waovu. Kama hautashika yaliyo bora, Mungu ana hasira. Haujawahi kuona mtu anaweza kasirika kama Mungu. Kuna watu wanajidaiaga eti oh, mimi nina hasira. Una hasira wewe? Ukikasirika mti unaweza ukatikisika. Mungu alitikisia, aliwahi kukasirika milima ikapasuka pasuka.
Waebrania.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Mungu alikasirika, miamba ikatikisika. Israeli wakaogopa, wakasema hapana Musa, sisi hatuna shida ya kumsikia huyo Mungu, baki unamsikia na atakachokwambia ndicho tutakachofanya. Ni utisho wa Mungu. Akikasirika mtapotea njiani.
Waebrania
12:22
12:22, neno la Mungu linasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
linasemaje? Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni.
na mji mmeufikiria. No, ndarudia.
Wewe engineer wewe.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai,
Ehe. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Ehe.
Yerusalemu wa mbinguni.
Ubarikiwe. Ndogo tu nilikuwa nataka. Jana nilikwambia tunao uwezo wa kuzungumzia haya mambo yanayoendelea duniani. Tunaweza tukamchallenge Trump, tunaweza tukamchallenge Putin, tunaweza tukamchallenge kila mtu, wala tumuogopi Benjamin Netanyahu. Tunaweza kumchallenge hata Mama Samia. Tuna uwezo, lakini kinachotufanya tunyamaze ni kwa nini? Ni kwa sababu tumemkubali Yesu, tumepata neema ya Mungu, tumeufikiria mlima ulio Sayuni na Yerusalemu ya mbinguni, sio ile ya Israeli Kanani. Hapana. Ndio maana tunashika kuhusu Mungu, ndio maana tutahubiri kuhusu Yesu Kristo, ndio maana hatutaangalia sura ya mtu tunapozungumza kuhusu huyu Mungu. Tutakuwa tunamwangalia Mungu anataka tuzungumze nini, tunazungumza nini mbele ya nani. Sisi Bwana, nisikilize vizuri, nimalizie hapo. Ukiwa msemaji wa mbingu, nilishawahi kusema, jikague ujue ni msemaji wa mbingu kwa levo gani. Inawezekana levo yako ni ya mtaa. Amen. Inawezekana levo yako ni ya mtaa. Wewe tulia kwenye levo ya mtaa, acha kupaparikia mambo, tulia, kazungumze na mtaa kwa ajili ya Mungu. Mimi naona huko mtandaoni kila mtu ni mwehu tu. Yaani wamekuwa wehu, watu wamejipa majina makubwa makubwa, msemaji wa mbingu, sijui nani na nani, sijui jitu la wapi. Wewe msemaji wa mbingu anaongeaga vitu ovyo ovyo, jasusi sijui la wapi huko. Wakina Mikaeli wanawasikia, watawasubiri siku wakienda wawaulize, wewe ndio ni jasusi huko ulikuwa unajiita jasusi la mbinguni eti, hebu tuonyeshe. Sasa unakuta alishafumaniwa tu na kakesi kadogo kaumbea. Hilo ni jasusi la wapi? La mbingu. Wewe si ulikuwa mtukana mkuu wa watu wako? Hebu niambie, wewe ndio jasusi la mbinguni? Hujui hata utaratibu. Kuna level ya kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Eti mtu anainuka tu, oh, mimi Mama Samia unisikie huko uliko, Mungu amenipa ujumbe. Na wacheki. Ni vipi hawa? Wanafikiri Mungu ni shangazi eti? Shangazi tu akumwambia mwanae nenda pale kwa Mama Juma sokoni mwambie akupe nyanya za 500. Mungu. Hivi unafikiri Mungu ni mjinga kiasi hicho? Kwenye Tanzania hii kama kuna watu waliwahi kutumwa na Mungu kwa ajili ya serikali hawazidi watatu. Na waweka mfukoni. Na wajua mimi. Alafu utaniambia na wewe unaendaga mbinguni, Mungu alikwambia. Hiyo nazungumza kwa niaba ya taifa. Nenda kamwambie rais hivi Na hivi hawazidi watatu. Amen. Sasa ingia huko mtandaoni utawakuta. Tanzania itakumbwa na giza. Tangu lini Tanzania ina nuru? Ulishawahi kusikia rais ametangaza kwamba Tanzania ni nchi ya walokole? Amen. Lazima ujue Mungu anasema, bali ninyi mumeufikiria mlima ambao wa mlima unazunguka mji wa Mungu mtakatifu, Yerusalemu ya mbinguni, sio ile ya Netanyahu. No. Lazima tukubali kumtafuta Mungu, hatujachelewa. Mungu awabariki. Tusimame. Simama kwa miguu yako. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, ende za habari humu duniani yupo mfariji. Tuseme yupo mfariji, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Ende za habari humu duniani yupo mfariji. Funika macho yako, funika macho yako. Mungu mwenyewe ubarikiwe, uinuliwe. Asante tu kwa upendo wako, asante kwa neema yako, umetusikizisha neno lako. Tusaidie tu Mungu kwenda katika njia itupasayo, tukakutumikie wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Adui asipate nafasi kwetu, neema yako ikatuandame na kutufunika. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa uwepo wako ambao bado uko mahali hapa. Liatamie neno lako kwa utukufu wako, adui akaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Falme za giza zikaanguke. Tunaangusha kila mawazo mabaya, mawazo yetu Bwana yakufikirie wewe. Unatosha kuinuliwa, ni katika jina lako Yesu. Libariki neno lako, wabariki watumishi wako waliolisikia, litupe nguvu ya kuendelea mbele, katika jina la Mwokozi Yesu naomba.